Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa tuanze uchambuzi wetu kule nchini Kenya, ambapo tunaambiwa katika maandamano pale Kenya yamevamiwa na wahalifu. Maandamano dhidi ya serikali nchini Kenya yamegeuka kuwa ni vurugu, huku wahalifu wakiteka nyara maandamano hayo. Waandishi wa VOA wameshuhudia uporaji pamoja na uharibifu wa mali katika viunga vya Nairobi na katikati mwa jiji. Mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na wengine kadhaa wamewataka vijana wa Gen Z kurudi majumbani. Mijini Mombasa kule watu wawili wanadaiwa kuuawa na mwanaume anayedaiwa kuwa ni mfanyabiashara akitetea mali yake dhidi ya waporaji. Rais Ruto ametupilia mbali mipango mipya ya ushuru, lakini maandamano yanaendelea kupinga ukatili wa polisi pamoja na uongozi wake. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi pamoja na maji ya kuwasha katika jiji la Nairobi, huku maandamano madogo yakiendelea Mombasa pamoja na Kisumu. Na katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, hayo ni maandamano ambayo yametawala katika siku hii hapa ya leo kule Nairobi, Kenya. Kama unavyoona, hizo ni picha mbalimbali ambazo zimeshuhudiwa leo katika jiji la Nairobi, vijana ambao wanajiita GZ, yani generation ya mwisho, wakiwa wanafanya maandamano katika nchi ya Kenya, sehemu mbalimbali katika nchi hiyo Kenya, Mombasa, Kisumu pamoja na Kisii walikuwa wamekusanyika na kupinga serikali hiyo, na sasa hivi wanataka Ruto, rais wao wa nchi hiyo, aweze kuondoka katika madaraka. Na katika habari picha kama unavyoona hapo pia, waandamanaji nchini Kenya wameweka pia jeneza barabarani wakiwa wanamaanisha wanapinga ukatili wa polisi na kufanya watu wanauawa bila sababu yoyote. Hayo ndio yanaendelea nchini Kenya, mpenzi mtazamaji. Sasa tutoke Kenya na twende kule nchini Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba mamlaka za afya nchini Uganda zinatahadharisha juu ya homa ya nyani. Mamlaka ya afya nchini Uganda imetangaza hali ya tahadhari kufuatia mlipuko wa homa ya nyani katika nchi ya jirani ya Demokrasia ya Kongo. Wanasema kulingana na taarifa za shirika la afya duniani WHO, hadi Mei 26 idadi ya waathirika wa ugonjwa huo ilikuwa imefikia watu karibia 7851 na 384 wakiwa wamefariki. Kwa kuwa watu wengi huvuka mpaka kati ya nchi hizo mbili, kuna wasiwasi kwamba huenda mlipuko huo unaweza kufika Uganda, na hasa kutokana na wakimbizi wanaokimbilia Uganda kwa ajili ya usalama. Afisa anayesimamia suala la mlipuko katika Wizara ya Afya ya Uganda, Luteni Kanali Henry Kyobe, amefahamisha kuwa wanasema kwamba wameanzisha mpango wa kufuatilia watu walioko hatarini kukumbwa na ugonjwa huo, hasa katika wilaya zinazopakana na Kongo zitakazohusishwa katika mpango wa kufuatilia afya za watu wanaoingia Uganda ambao hawajafikia hatua ya kuwekwa karantini. WHO imesema ugonjwa huo unaambukizwa kutokana na wanyama na dalili zake ni vipele, homa kali, maumivu ya kichwa pamoja na misuli. Maafisa wa Uganda wamesema ugonjwa huo pia una madhara makubwa kwa akina mama wajawazito na unaweza kusababisha mimba kuharibika. Katika habari picha, dalili mojawapo za homa ya nyani ni vipele kama hivyo, lakini pia homa, maumivu pamoja na misuli. Uganda imeanzisha hatua za tahadhari za kusambaa kwa ugonjwa huo kutoka katika nchi jirani ya Kongo. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende pale nchini Komoro ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amempatia mwanaye wa kiume wadhifa serikalini. Rais wa Komoro Azali amemteua mwanaye wa kiume Nour Afath kuwa